Moja kwa moja kutoka Mbagala Maji Matitu kanisani Maji Meupe chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Michael Peter Imani, ambapo limefanyika kongamano kubwa la kuwaleta watu kwa Yesu na wale wote ambao wamekata tamaa katika wokovu kuweza kusonga mbele na kupata neema ya Kristo katika maisha yao. Mimi ni Musa Ibrahimu Izengo, lakini nyuma yangu hapa ni watoto ambao wameguswa na kongamano hili la kuwaleta watu kwa Yesu kwa namna moja au nyingine, na kila ambacho wanaweza kukielezea kutokana na ujio wao katika kongamano hili la kuwaleta watu kwa Yesu. Na moja kwa moja hapa ninaye kiongozi wa kituo hicho na atajitambulisha kwa uzuri kabisa na jina la kituo hicho. Habari ya kwako?
Salama.
Unaitwa nani rafiki?
Naitwa Innocent Philip Maro.
Innocent, kongamano hili la kuwaleta watu kwa Yesu, ninyi mmenufaika na kipi hasa mara baada ya ujio wenu hapa?
Kwanza kabisa tumenufaika kwa kongamano hili kwanza haijachagua dini wala kabila. Kituo chetu sisi ni cha malezi ya Waislamu mchanganyiko, wamekuja wamechukua watoto, wamejumuika nao, hakina ubaguzi wowote. Tumefurahi nao kwa pamoja. Tunawashukuru sana viongozi wa kanisa hili na kongamano hili. Tunashukuru sana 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 sana.
Katika shukrani zenu, pengine kwa namna moja au nyingine, mna kipi cha kuzungumza na yule ambaye anafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja?
Wasiache kuja kupokea miujiza katika makongamano na waje kwa wingi sana katika makongamano kama haya. Hayachagui dini, kabila, rangi wala nini. Yaani njoo ujumuike nao.
Pengine mna mahitaji mengi, mna wito gani kwa viongozi wa idara mbalimbali, viongozi wa dini, viongozi wa serikali katika kuwajali, kuwashika mkono ili ninyi muweze kusonga mbele katika mahitaji yenu?
Wawe wanatembelea vituo kimoja baada ya kingine ili kujua matatizo ya vituo, wajue changamoto ya vituo na mambo mengine kadhalika.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.